Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaona kabisa kwamba kwa mafanikio haya pesa hizi zikija tukichanganya na pesa ambazo zitakuwa zimetoka kwenye mfuko wa maji, nina uhakika hata zile changamoto ambazo zipo kwangu kule Kishapu zitashughulikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu kwangu kule Kishapu kuna miradi ambayo kidogo imekwama kwama na changamoto kubwa imekuwa ni pesa, lakini sasa hivi kwa mapesa haya, Mheshimiwa Waziri, sitakuelewa kama kwenye miradi ile ambayo imekwama ya Igaga, Mwamashele, miradi ya Lagana, Mwamanota kule Ngofira, miradi ya Mwang'olo, Nyenze pale Mwadui ikiendelea kukwama, miradi ya Masanga na kwenda Beleleji, miradi ya visima virefu ya Idukiro hadi Kabila. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaelewa miradi hii ikiendelea kukwama baada ya kipindi cha mwaka mmoja kama mambo yakiwa yamekaa sawa sawa, maana pesa mtakuwa tayari mnazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nitoe angalizo moja. Tunachangia hapa, tunasema kwamba mfuko wa maji uongezewe pesa kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 100. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi angalizo langu ninapenda kulitoa kwenye kanuni ya ugawaji wa pesa kwenye mfuko wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kanuni ya ugawaji wa pesa kwenye mfuko wa maji iwe sawasawa na kanuni ya ugawaji wa maji kwenye mfuko wa barabara. Leo hii Mheshimiwa Spika, tuna waziri ambaye ni mwelewa, tuna waziri ambaye ni mwema, tuna waziri mcha Mungu. Siku ikija kuja kutokea waziri ambaye anajijua mwenyewe akaja akawepo wizara hii ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgao ule anaweza mtu akaamua akapeleka pesa nyingi zaidi huku na huku kwingine akaacha, kitu ambacho kinaweza kikatuletea shida. Kwa hiyo walau tukijaribu kuangalia mfuko wa maji, kanuni zikiendana na mfuko wa zikawa kama zile za mfuko wa barabara ambao wenyewe unasema kwamba asilimia kadhaa itakwenda huku, fulani atapata hiki na fulani atapata hiki. Kwa hiyo lakini sasa hivi haifafanui nani anapata nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jingine ambayo ningependa kuliongea kwa msisitizo mkubwa sana, ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, mafanikio mengi ambayo tunayasema kwenye wizara hii na mafanikio mengi ambayo tunawasifu watendaji, nimpongeze sana mimi kwa kweli kwenye watendaji napenda sana kumpongeza mkurugenzi mkuu wa RUWASA Engineer Clement Kivegalo. Mwenyezi Mungu akujalie mema sana na aendelee kukuweka mkurugenzi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho mimi napenda kukisema, kazi kubwa hawa watu wanafanya, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, malipo ya wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, benki sasa hivi wamekaa thamini kule juu. Ukikopa bilioni 3 sasa hivi unalipa milioni 500 kwa mwaka. That's a lot of money. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii mikubwa ambayo tunaifanya na inafanywa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba serikali ijaribu kuwa makini sana. Tusiache mpaka watu sasa hivi wameanza kuuziwa nyumba, watu wameanza kuanza kupata stress. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio haya yaendane sambamba na mafanikio ya wale ambao wanafanya hizi sifa zipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii bila kufanywa na hawa watu wa kandarasi ambao wamekuwa wakifanya kwa roho moja, kazi ingekuwa ni ngumu sana, na pengine leo lugha hii ambayo tunaizungumza isingekuwa namna hii. Ninaomba wizara sana ijaribu kukaa na Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha huko, hebu wabusti busti kidogo, maana na wenyewe kule wana mambo yao.
Aya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.